Au wa akhadha an-nadhra li ajli dhalika, akachukua nadhiri kwa ajili ya huyo asiyekuwa Allah. Wa anna adh-dhabha li ghairi llahi kufrun wadh-dhabihatu haram, na kuwa mwenye kumchinjia asiyekuwa Allah kile kitendo ni kufur na kile kichinjo ni cha haramu. Fahadhihi almasailu haqqun wa ana qailun biha, haya ni kweli na mimi nayasema, na hata sisi pia tusema hivyo hivyo, na mpaka kesho ndio wanaoviona wanavyosema, na ndio Qur'ani inavyosema, na ndio Sunna inavyosema. Makumbuka nyinyi pale Mbaraki, pale Mbaraki Girls pale kulianza watoto wa kike kupandisha mashetani pale, ikaletwa kwenye TV, mwasahau haraka, si miaka mingi iliyopita watoto wakaanza kupandisha majini. Makumbuka jamaa wakaenda na kondoo na nini kuwachinjia wale majini. Kile kitendo cha kuwachinjia wale majini ili wasiwasumbue wale watoto, vile vichinjwa wamechinjiwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Mtume sallam katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib fi sahih Muslim asema, mal'unun man dhabaha li ghairi Allah, amelaaniwa anayemchinjia asiyekuwa Allah. Mal'unun man dhabaha li ghairi Allah, amelaaniwa yoyote atakayemchinjia asiyekuwa Allah. Kwa hao wakachinja kuwaridhisha wale majini, kile kitendo ni shirki, tena shirkun akbar, inaomtoa mtu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul inna salati wa nusuki, nusuki ni vichinjo, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Allah hashirikishwi katika hili, amuumbe mwenyewe kiumbe yule. Mbuzi amemuumba Allah, ampe riziki mpaka akue, kisha wewe mchukue yule uende ukamchinjie jini bwana. Tena majini wakorofi bwana, wamekuja kuwavamia watu, majini wakorofi wale, mwenda kuwachinjia kondoo na mbuzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, na yeyote anayekiri jambo kama lile atakuwa ni mushrik. Kwa hiyo ikiwa ulifanya jambo kama lile, tubia kabla mauti hajakufikia. Mauti yakufikia wewe katika hali kama ile, uko hali taabani, kuna moto wa Jahannam. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ile shirki ile. Na nyinyi wauzaji mbuzi, ukimwona mtu amekuja kwako kwambia mimi nitaka mbuzi wa rangi tatu, mfukuze. Allah atakupa riziki yako. Rangi tatu na rangi mbili nini tofauti? Mbuzi wa rangi tatu ama damu yake ya blue si nyekundu. Ni masharti amepewa na majini huyo, na yule mchawi amempa masharti hayo. Kwa hivyo aenda mchukue yule mbuzi, aenda kumchinjia yule shetani. Shirk. Fahadhi almasailu haqqun wa ana qailun biha ولي عليها دلائل من كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم ومن أقوال العلماء المتبعين. Sema na mimi nina dalili katika Qur'ani na Sunna na maneno ya wanaovyuoni wanaofuatwa, kal a'immati al-arba'a, kama maimamu wanne wote. Wa idha sahala Allah ta'ala qasadtu al-jawaba 'alayha fi risalati mustaqillatin insha Allah ta'ala. Kisha akamwambia na Allah akinifanyia wepesi nitayaeleza hayo kwa undani zaidi, kwa upana zaidi katika jawabu kuhusu masala haya katika risala yake kando mustaqilla insha Allah ta'ala. Thumma alamu watadabbaru qawlahu ta'ala, kisha akawaambia na muijue na muizingatie aya ya Allah inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Al-aya. Kwa hivyo ndugu yangu, ukisikia Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akinyoa watu vipara, alikuwa akiua watu, huyo mtu ni fasik, si khurafi. Khurafi fasik. Kwa huu khurafi akikwambia hivyo, usiyachukue maneno yake vile vile. Nenda kasome vitabu vya Imam Mujaddid uone ni kweli kweli amesema maneno hayo au la. قال الشيخ الفوزان (حفظه الله): قوله لا يتم إسلام عبد حتى يعرف معنى لا إله إلا الله، هذا صحيح.
Vipi utatimia Uislamu wa mtu aelewe maana la ilaha illallah? Ni kweli. Wa Sheikh رحمه الله تعالى yuallimu an-nas maana la ilaha illa Allah. Sheikh رحمه الله alikuwa akiwafundisha watu maana la ilaha illa Allah, bi anna ma'naha la ma'budu bihaqqin illa Allah, maana yake kwa hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama siwahu fa ibadatuhu batilatun wa shirk, na vinginevyo vinavyoabudiwa pasi na Allah zile ibada ni za batil na ni shirki. Hal hadha yulamu shaykh alayhi? Atalaumiwa sheikh kwa kusema maneno haya? Si yako wazi tu haya. Aljawabu la, bal hadha manhaju al-anbiya, ndio manhaj na mfumo wa mitume wote. Wa qawluhu wa anni ukaffiru an-nadhir, hadha aidan sahih. Man nadhara li ghayri Allah fa innahu kafir. Wewe mwekea nadhiri asiyekuwa Allah, muislamu wa vipi sasa? Na hili mtu asiseme kwa hawafanyi. Kuna mahizbi wengine, mimi nawaita madayuth wa dini. Asema mimi nishawahi kuuliza mwenyewe kile wanachokifanya pale si ibada, na hata ukiona wafanyia hivyo, na tukiona useme urongo, wewe usidhanie hivyo, wewe dhania vizuri. Mimi nafikiria ni